Watatu waliokuwa wakilikabili taifa wakati Tanzania bara inapata uhuru wake Disemba 9, 1961. Kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na TBC, taifa limepata mafanikio makubwa katika kupambana na adui maradhi, huku idadi ya vifo vya watoto vikipungua kwa kiwango kikubwa na huduma na miundombinu ya sekta ya afya ikiongezeka kupindukia pia. Waandishi wetu wa Hadubini Habari kwa Kina wanafuatilia utekelezaji wa tangazo la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la kupambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini.
Hakika ni historia iliyobeba miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara, zamani ikiitwa Tanganyika. Tarehe 9 Disemba mwaka 1961 saa 6 dakika 1 usiku, bendera ya mkoloni Mwingereza maarufu Union Jack ilishushwa mlingotini na kuishiwa nguvu ya kupepea tena Tanganyika, ikipisha bendera ya taifa jipya la Tanganyika, sasa Tanzania bara, miaka 55 iliyopita. Ndipo alipojitokeza mwasisi wa taifa jipya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio tu kutangaza furaha za Watanganyika kujitawala katika taifa lao jipya, bali pia kutoa dira ya mapambano na vikwazo dhidi ya uhuru, akiainisha maadui wakubwa watatu waliokuwa wakilikabili taifa jipya la Tanganyika: ujinga, maradhi na umasikini.
Tulipigania haki yetu ya kuwa huru katika kufikiria ni umbo gani lingelifaa nchi yetu hapo baadaye, na kuhakikisha kwamba hakuna wakili yeyote wa taifa hili, na nikisema wakili nina maana kwamba hakuna raia yeyote wa taifa hili ambaye ataachiwa alemewe au kushambuliwa na magonjwa yanayoweza kuzuiwa, au ashindwe na umasikini mbaya, au ashindwe kuendeza akili yake kwa manufaa yake na manufaa ya nchi yetu. Kwa vile hivi sasa tumekwisha kuwa taifa huru, ni wajibu wetu kushambulia maadui hawa wengine pia. Lazima tuwafukuzilie mbali umasikini na mashaka ambayo yametuofisha na kutushika kwa muda mrefu. Lazima tuhakikishe kwamba watu wetu wanapata chakula safi na cha kutosha, wanayo maji safi ya kunywa na ya kutosha, zipo barabara za kusafiria, zipo hospitali za kuwahudumia wagonjwa na shule za kuwaelimisha watoto wao na watu wazima pia.
Na kisha hayati Mwalimu akatoa wosia na kauli mbiu ya kimkakati ya uhuru na maendeleo akisema, uhuru na kazi.
Ninawaomba wote tuwe na mioyo mikunjufu na mawazo safi ili tuweze kuelewa na maana hasa ya uhuru tulioupata, uhuru na kazi.
Ni miaka 55 sasa tangu Mwalimu alipotangaza vita ya maadui ujinga, maradhi na umasikini. Pia ni miaka 17 tangu baba wa taifa alipofariki dunia. Je, wakati taifa likiadhimisha miaka 55 hivi sasa, limepata mafanikio kiasi gani katika vita vyake dhidi ya maadui hawa watatu? Hadubini Habari kwa Kina yajipa kibarua cha kusaka majibu ni kwa kiwango gani Tanzania bara, zamani Tanganyika, imefanikiwa kupambana na maadui hawa wakubwa wa baada ya uhuru: maradhi, ujinga na umasikini.
Hapa ni makao makuu ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Hapa ndipo ambapo mapambano dhidi ya adui maradhi yanaratibiwa na kupangwa kutoka katika eneo hili. Hapa ndipo akina minyoo, akina aina mbalimbali za vimelea, akina aina mbalimbali za virusi, mapambano dhidi ya maadui hawa wanaokabili binadamu, wanaokabili Tanzania yanaratibiwa kutoka katika jengo hili.
Ni ndani ya jengo la Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Hadubini yapitia machapisho mbalimbali. Nia ni kupata takwimu za mafanikio na changamoto za vita dhidi ya adui magonjwa. Hakika ni takwimu zinazoonyesha mafanikio makubwa katika kupambana na adui maradhi katika kipindi cha miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara, zikiainisha bayana Mafanikio katika kupunguza kwa asilimia kubwa vifo vya watoto wadogo na kuongezeka kwa kiasi kikubwa kwa miundombinu ya kiafya na rasilimali watu katika sekta ya afya nchini. Katika mafanikio haya makubwa ya kupigana na adui maradhi, vifo vya watoto chini ya mwezi mmoja vimepungua kwa asilimia 74 kutoka vifo 101 kwa kila watoto 1000 mwaka 1961 hadi vifo 26 kwa kila watoto 1000 mwaka 2016. Mafanikio yanayoelezwa kuwa yamepitiliza hata viwango vya Shirika la Afya Duniani WHO vya wastani wa vifo 40 kwa kila watoto 1000. Vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja vimepungua kwa asilimia 69 kutoka vifo 160 kwa kila watoto 1000 mwaka 1961 hadi vifo 51 kwa kila watoto 1000 mwaka 2016. Vifo vya watoto chini ya miaka 5 vimepungua kwa asilimia 69 kutoka vifo 261 kwa kila watoto 1000 mwaka 1961 hadi vifo 81 kwa kila watoto 1000 mwaka 2016. Nao wastani wa umri wa kuishi wanawake nchini umeongezeka kwa asilimia 56 kutoka wastani wa miaka 40 mwaka 1961 hadi wastani wa miaka 63 mwaka 2016. Nao wastani wa umri wa kuishi wanaume umeongezeka kutoka wastani wa miaka 35 mwaka 1961 hadi wastani wa miaka 60 mwaka wa 2016. Idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya imeongezeka kwa asilimia 540 kutoka vituo 1343 mwaka 1961 hadi vituo 7249 mwaka wa 2016. Idadi ya vitanda imeongezeka kwa asilimia 243 kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 2016. Idadi ya kliniki za mama wajawazito imeongezeka kwa asilimia 1063 tangu uhuru hadi sasa. Idadi ya madaktari nayo imeongezeka kwa asilimia 792 kutoka madaktari 610 hadi 4833 mwaka wa 2016. Huku idadi ya wauguzi ikiongezeka kwa asilimia 1079 kutoka wauguzi 1999 mwaka 1961 hadi wauguzi 21,555 mwaka wa 2016. Hamisi Kigwangalla ni naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii. Anasema bayana kuwa vita vya kupambana na adui maradhi vimekuwa na mafanikio makubwa wakati wa Tanzania wakiadhimisha miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara.
Jitihada za kupambana na adui maradhi zimepata mafanikio makubwa sana. Kuna changamoto ndio, lakini mafanikio ni makubwa zaidi kuliko changamoto, na tuna kila sababu ya kusherekea miaka 55 tukiwa kifua mbele kabisa kwamba nchi yetu imepiga hatua sana. Kuna mambo ambayo ni lazima yafanyike ili watu wawe na afya, ili tupambane na adui maradhi. Kuna mambo ya kinga, kuna mambo ya elimu ya afya, kuna mambo ya uhamasishaji wa tabia za kuishi za kuwa na afya, na kuna mambo ya tiba. Sasa kwenye eneo zima la mfumo wa afya utaona sasa hivi tunaweka hata focus kwenye kinga zaidi kuliko hata kwenye tiba. Kwa mfano kama sisi toka tumeteuliwa hapa tutazindua tarehe 17 kesho kutwa tu tutazindua kampeni ya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, yaani magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mafigo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya moyo. Tutaanzisha kampeni hiyo ya kinga, sio ya tiba, ya kinga, ili tuwazuie watu wasipate magonjwa. Haya ni mambo ambayo hayakuwepo huko nyuma. Tulikuwa zaidi tumejikita zaidi kwenye kutoa tiba tu. Kwa hivyo hiyo ndio hali sasa ya baadaye, kwamba tutaongeza zaidi nguvu kwenye kukinga magonjwa.
Maji ni mhimili muhimu katika afya ya binadamu na viumbe wengine hai. Bila maji maisha yako mashakani. Je, sekta hii ya maji imefanikiwa kiasi gani kulinda afya za Watanzania katika kipindi cha miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara? Hadubini ya wasili katika makao makuu ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji, eneo la Ubungo, wilaya ya Kinondoni, mjini Dar es Salaam, Na kuzungumza na katibu mkuu wa wizara hiyo Injinia Mbogo Futakamba. Na swali hapa ni kwa kiasi gani vita vya kuwapatia Watanzania maji vimekuwa na mafanikio tangu Mwalimu alipotangaza vita dhidi ya adui maradhi.
Ninavyozungumza wakati huu baada ya miaka 55, upatikanaji wa maji vijijini umepanda mpaka 72%. Manake nini? Manake kwamba ule muda ambao wananchi walikuwa wanaupoteza kwa ajili ya kwenda kutafuta maji kwa umbali umepungua. Na wewe ukizingatia hii upatikanaji wa maji kwa 72%, maana kwamba upo muda ambao wananchi wetu wanaweza kufanya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo hapo umaskini umepigwa vita kwa nguvu sana. Na mimi nishukuru serikali yetu ndani ya hii miaka 55, juhudi zaidi za uwekezaji kwenye miundombinu ya maji inaendelea. Mijini sasa hivi tumeshafika 86%. Miji midogo na miji mikuu ya wilaya tumefika 60%. Kwa hiyo mimi niseme kwa dhati kabisa ya kwamba na uwekezaji ambao unaendelea, mimi ninaamini kabisa ili swala la ujinga, maradhi na umaskini, serikali ndani ya hii miaka 55 imeweza kujizatiti vizuri, lakini bado juhudi zaidi zinahitajika.
Mwenye macho haambiwi tazama. Ni mafanikio makubwa katika vita vya Watanzania kupambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini, waliotangazwa na baba wa taifa hayati Julius Nyerere siku ya uhuru wa Tanganyika Disemba 9 mwaka 1961. Ungana nasi wiki ijayo kukuletea taarifa kuhusu vita dhidi ya umasikini na miujiza ya mafanikio katika vita dhidi ya ujinga, ambapo idadi wanaojiunga na masomo ya vyuo vikuu imeongezeka kwa 1 milioni kati ya mwaka 1961 hadi mwaka wa 2016. Ni safari ndefu ya mapambano ya kutoka uhuru na kazi 1961 hadi sasa kazi tu mwaka wa 2016. Selemani Mkufya, Hadubini ya TBC.